MCL Digital.
Leo imebaki siku moja, tarehe 31 mwisho wa mwaka ni siku ya mwisho watu kulipa kodi ya pango la ardhi kwa hiari. Atakayelipa mpaka tarehe 31 atalipa bila penalty. Atakayelipa kuanzia tarehe 1 kila mwaka analipa na penalty. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza wananchi waje kulipia kodi kabla ya kesho tarehe 31, na wanaweza kulipia kupitia simu au kwenye mabenki. Lakini nasikia mtandao una hitilafu, kwa hiyo nimeagiza watu wote washuke chini leo kuwasaidia siku mbili hizi, wahusike na kusimamia mitandao ili wananchi wanaokuja hapa kuuliza kodi zao wasipate matatizo yoyote. Ukitaka usipate penalty, lipa kabla tarehe 31 Disemba. Baada ya hapo tarehe 1 mashine itakuletea tu, kwa sababu inakuwa calculated kwenye mfumo. Ukichelewesha siku moja tu lazima penalty inakuja. Kwa hiyo nimeomba hili lifanyike, wananchi wote na wakumbusha, tafadhalini leo na kesho lipeni bila adhabu. Baada ya leo na kesho, unapoanza mwaka mpya na mambo mapya, unalipa na penalty. Hakuna kisingizio chochote. Unaweza ukalipa kwenye simu. Kama hujui unadaiwa shilingi ngapi, bonyeza nyota 152 nyota, utaendelea 00, utapata maelekezo. Unaweza kujikadiria mwenyewe, ukauliza unadaiwa kiasi gani kwenye simu, ukalipa na risiti ukapata kwenye simu. Umeshindwa kabisa, nenda kwenye ofisi ya benki. NMB tunayo hapa wizarani na CRDB na benki zozote watakusaidia. Lakini nashauri watu wasiondoke na mimvua hii, walipe tu kwenye simu moja kwa moja, unapata control number na unalipa moja kwa moja, hakuna usumbufu wowote.
Of course changamoto la wakati kuja kulipa kodi ya kiwanja hapa inakuwa ni matatizo, kwa sababu unakuta system zinakuwa ziko down, alafu unachukua muda mrefu. Unachukua muda mrefu, kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kwa sisi tunaotaka kulipia viwanja vyetu. Alafu yani kila kitu kinachukua muda, system inakuwa down, yani kwa hiyo ni muda mrefu sana unachukua kuweza kulipia.
Wewe imekuchukua muda gani?
Sijaweza kulipia mpaka sasa hivi tangia asubuhi. Hapa nimeambiwa nikaprint pale. Kwenda kuprint tu ni shughuli. Kumejaa kweli kweli, kwenda kuprint ni mtu mmoja tu ana print pale. Sasa sisi ungekuwa watu wawili watatu wana print. Mambo yangekuwa yanakwenda tu kwa na si muda. Unaona?
Kwa hiyo ni dawati la kuwahudumia.
Yeah. Hiyo shida.
Kuna option ya kulipa kwa simu.
Ah, hilo haifanyi kazi kabisa hiyo. Hiyo na kuhakikishia hiyo haifanyi kazi kabisa. Nisingekuja kufanya nini huko? Sasa kulipia kwa simu, ningelipia kwa simu nikaokoa muda wangu. Kwa nini nije huko? Simu haifanyi kazi, hata wenyewe ukauliza mbona simu haifanyi kazi? Ah, simu unajua upati jibu sahihi kwa nini ile na namba unayosema star 152 star 00 hash haifanyi kazi, huwezi kupata jibu hapa. Tungeweza kufanya nini huko? Lazima kila mtu anapenda kuokoa muda wake. Kama hiyo system basi ifanye kazi, iwe improved, na hizi system zao ziwe improved ili tuokoe muda.
Subscribe MCL Digital.